Tawi la Yanga Safi. Kiukweli leo nina furaha sana na Yanga yangu kutoka Morogoro.
Yanga Safi kutoka wapi? Ah, mmesafiri kutoka Morogoro.
Tumefika sasa hivi kutoka Morogoro na ndio tumefika. Nafurahi sana kuiona Yanga yangu leo inacheza na na imani nayo kwamba tutapata matokeo mazuri kwa sababu Yanga yangu naiamini.
Unaiamini asilimia ngapi?
Naiamini 100% my love. Kabisa. Haitonipa matokeo mabovu ya kujutia nafsi yangu kutoka nauli kutoka Morogoro mpaka hapa nilipo sasa hivi.
Unaamini?
Imegoma, umeliloga.
Mbona limegoma ndugu yangu, imekuwaje?
Umeliloga. Dada, napata confidence ya kutoa nauli kutoka Morogoro. Naacha shughuli zangu, naacha kazi zangu, nakuja kuiangalia Barcelona.
Inaitwaje?
Barcelona.
Barcelona nyingine.
Barcelona.
Ina akina nani?
Yanga naita Barcelona.
Ina akina nani Barcelona hii?
Barcelona kuna Aziz Ki, kuna Morrison, kuna Mayele, kuna yule mtoto kati pale.
Nani?
Ah, mshikaji wangu, subiri uone boli leo.
Mtoto nani? Yupi? Mtoto nani?
Unahisi leo anachomoka?
Singida.
Singida leo wachomoki. Hata wapite mlango ambao leo watoki. Yanga tumejipanga. Yanga leo tuko vizuri. Haturudii makosa. Amini kwamba kocha wetu amejipanga vizuri na ameandaa kikosi kizuri na tunatumaini matokeo mazuri. Amini kwamba Yanga tutarudi na furaha na tutachukua pointi zetu tatu. Imeisha hiyo.
Na mkichukua pointi tatu?
Umeliloga.
Mkichukua pointi tatu unajua kama mnakaa kileleni.
Eh?
Mkiondoka na alama tatu, mnakaa kileleni, unafahamu hilo?
Tukiondoka na alama tatu. Yes. Kwa sababu ni Yanga ambayo kwanza toka tumeanza ligi nyumbani hatujawahi kufungwa. Hilo lazima uliamini. Kwa kuwa wana Yanga kwanza tuna confidence na tunaamini Yanga yetu na tunaamini wachezaji tukosea tunawaambia. Kwa hiyo hatuna shaka nao. Na ndio maana nimepata confidence ya kufunga ofisi yangu na kuja kuiangalia leo Yanga. Naipenda sana kutoka kwenye moyo wangu.
Unaipenda sana.
Sana.
Ukiacha Yanga, kitu gani kingine unakipenda?
Kitu gani kingine? Amna.
Maana unasema unaipenda sana Yanga.
Kitu kingine ninachokipenda ni hela. Lakini hela hiyo hiyo inanipa motisha kuja kuiangalia Yanga. Bila kuwa na pesa siwezi kuja kuiona Yanga kwa sababu kuingia uwanjani ni pesa. Kwa hiyo namshukuru Mungu na mimi leo naiombea timu yangu, nakiombea kikosi changu, namwombea Nabi apange kikosi kizuri ambacho kitakupa matokeo ambayo tutafurahi nacho wana Morogoro wote. Nimeacha shughuli zangu, nimefunga ofisi yangu kuja kuiangalia Yanga, kuja kuisupport Yanga. Ni chama langu, hata icheze Mwanza, Yanga safi inaenda. Umenielewa? Sisi ni Yanga safi, tunatoka Morogoro, tumekuja kuisupport Yanga.
Sasa dada, mna unbeaten na Ally Kamwe msemaji wenu amesema hivi, ikifika dakika 46 wananchi mnasimama mnapiga makofi, kama una kinywaji unamwagilia moyo.
Tunaipenda.
Uko tayari kumwagilia moyo na kupiga makofi?
Nikwambia kitu, tukifungwa tumefunga, tukifunga tumefunga.
Acha basi.
Hainaga mbambamba, hainaga shombovu. Hii ndio Yanga.
Lakini makofi mnapiga leo.
Imeisha hiyo.
Umemaliza?
Tumemaliza. Ukifunga umefunga, ukifungwa umefungwa. Mandonga mtukazi anatokea Morogoro, Yanga safi tunatokea Morogoro. Imeisha.
Shukrani sana.
Asante.